Kifupi tunaweza kusema kwamba tunamuita Bikira Maria afya ya wagonjwa kwa sababu baada ya mwanadamu kuanguka dhambini katika bustani ya Eden, magonjwa yalianza kumpata mwanadamu kama sehemu ya adhabu ya Mungu kwake kwamba atakufa. Na wakati huo huo Mungu aliahidi kumletea mwanadamu nafuu ya matatizo yake kwa njia ya mwanamke aliahidiwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15 pale aliposema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Mwanamke huyu anayetajwa hapa na kutabiriwa kuponda kichwa cha Shetani si mwingine ila Mama Bikira Maria. Rejea Mtaguso wa Pili wa Vatikani, Lumen Gentium, yaani Mwanga wa Mataifa, namba 55. Wapendwa, tunaposema Mama Bikira Maria ni afya ya wagonjwa, hatumaanishi magonjwa ya mwili pekee, bali hata zaidi magonjwa ya roho zetu, kwa sababu kwa kupitia dhambi ya asili mwanadamu alipoteza uzima rohoni, na huo ukawa mwanzo wa maradhi. Ndiyo kusema mama huyu anamleta Kristo katika maisha yetu ili kuturudishia afya njema ya kiroho ambayo tulikwisha ipoteza tangu awali katika bustani ya Edeni. Bikira Maria ni salama ya wagonjwa kwa kuwa ametuzalia yule ambaye ndiye mkombozi wa roho zetu na mponyaji wa magonjwa yetu. Wapendwa, katika Injili kadiri ya Luka sura ya 1 aya 26, Bikira Maria anatajwa kuwa amejaa neema. Na kwa nafasi ya pili tunao ukweli kwamba mwanadamu alipotenda dhambi katika bustani ya Eden alipoteza neema ya utakaso. Hivyo kwa kuwa mwanadamu amepoteza neema kwa njia ya dhambi, basi anamhitaji huyu aliyejaa neema, yaani Bikira Maria, ili aweze kuwa msaada kwake. Hapo wapendwa, tuna kila sababu ya kumtaja Bikira Maria kama salama yetu sisi tulio wagonjwa kimwili na kiroho. Katika harusi ya Kana mkoani Galilaya, rejea Injili kadiri ya Yohane sura ya 2 aya ya 1, Bikira Maria alikuwa wa kwanza kutambua upungufu wa divai. Na kwa kuwa divai ni chanzo cha furaha kwa mwanadamu, kadiri ya kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 31 aya 27 mpaka ya 31, tunadiriki kusema ya kwamba Bikira Maria alipotambua upungufu wa divai na kwenda kumweleza mwanaye Yesu juu ya upungufu ule, alikuwa amenuia kuwafanya watu waendelee kuwa wenye furaha zaidi na zaidi, kwani hapendi kuwaona watu wakiwa katika masononeko. Anapomweleza Yesu jambo hili, Yesu anamjibu akisema, mwanamke, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijaja bado. Kwa kumwita mama yake mwanamke, Yesu hakumdharau mama Bikira Maria, bali alimpatia heshima kuu zaidi, kwa sababu Yesu alipomwita Mama Maria mwanamke, aliufanya ule utabiri ulioandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15 ukamilike, yaani nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Hivyo anampatia sasa lile jina ambalo alikuwa amemwahidi tangu katika Agano la Kale katika bustani ya Eden, jina ambalo linamdhihirisha Mama Bikira Maria kama salama ya wanadamu walioanguka katika dhambi. Kwa maneno hayo, uzao wa mwanamke ndiye Kristo mwenyewe na wote walio wake. Na hapo ile kazi ya Mama Bikira Maria kama salama ya wagonjwa inazidi kukamilika. Kwa kiasi kikubwa, Mungu akitaka kutuponya maradhi ya miili yetu, huanza kwanza kutuponya roho zetu, kwani magonjwa yapatayo mwanadamu ni matokeo ya dhambi. Haina maana kutibu athari pasipo kutibu chanzo, kwa kuwa magonjwa ni athari itokanayo na dhambi. Basi ukitaka kutibu magonjwa ni lazima kwanza utibu dhambi. Hiki ndicho anachokifanya Mama Maria daima, na kwa njia ya matokeo yake katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kama vile kule Fatima Ureno, Kibeho Rwanda na kadhalika. Ujumbe wake mkuu umekuwa ni kutuasa wanadamu tuache dhambi. Jambo hili ndilo alilolifanya Yesu pia pale tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 2, tunamwona Yesu akivuka ziwa na kuingia katika mji wake, ambapo watu wanamleta kwake mgonjwa ambaye alikuwa amepooza juu ya kitanda chake. Naye Yesu kabla ya yote anamwambia mgonjwa huyu, jipe moyo mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mgonjwa huyu hakuomba kusamehewa dhambi, bali aliomba apate kutembea, maana alikuwa amepooza. Lakini Yesu kabla ya kumponya maradhi yake anamsamehe dhambi zake kwanza. Hii ndiyo kutueleza kwamba Yesu anataka kutuponya, anataka kuponya chanzo cha ugonjwa kabla ya kuponya ugonjwa wenyewe. Na hicho ndicho kilichomleta Yesu Kristo ulimwenguni, yaani kumkomboa mwanadamu kutoka utumwa wa dhambi. Basi Mama Bikira Maria hufuata pia nyayo za mwanaye Yesu Kristo. Ndiyo maana muda mfupi kabla ya kufa kwake, Yesu Kristo aliuachia ulimwengu zawadi.
nayo si nyingine ila Mama Bikira Maria. Nayo aliiacha kwa Yohane kama mwakilishi wa wanadamu wote. Katika kipindi chote cha maisha yake duniani, Yesu hakuona mali yoyote iliyopo duniani ambayo anaweza kuwaachia wanadamu kama zawadi yenye kuwafaa isipokuwa huyu mama, na kwamba mama huyu ndiye anayeweza kuwa faraja ya pekee kwa wanadamu katika ulimwengu huu wenye dhiki nyingi na mateso. Wapendwa, naomba tumtazame mama wa nyumbani kidogo. Mama mwenye upendo kwa mwanaye hawezi kumlisha mtoto pasipo kuonja yeye kwanza kile chakula anachotaka kumlisha mwanaye. Akiisha kuwa na uhakika kwamba chakula kile ni salama na hakina madhara kwa mtoto, ndipo hapo huweza kumlisha mwanaye. Mama huyu anajitoa sadaka kwa ajili ya mwanaye. Endapo kama kile chakula kitakuwa na sumu, basi yeye na afe, ila mwanaye abaki salama. Hali kadhalika, kama chakula ni cha moto, yeye yuko tayari kutoa sadaka ulimi wake, ila tu mtoto wake asidhurike. Hii ndiyo maana ya maneno ya Yesu Kristo msalabani, mama, tazama mwanao. Kwa mfano huu tunasema hakika ya kuwa Mama Bikira Maria ni afya ya wagonjwa. Kama Watanzania leo hii wanavyojivunia kuona nembo ya TBS katika kila bidhaa watakayo kuinunua, hivyo hivyo mtoto hujivunia kuona ya kwamba ulimi wa mama umepita katika chakula atakacho kukila. Watanzania hujihakikishia usalama kwa kila bidhaa wanayotaka kuinunua kwa kuona kama nembo ya TBS ipo juu ya bidhaa husika. Hali kadhalika mtoto hujihakikishia usalama juu ya chakula anachotaka kukila kwa kuona kama ulimi wa mama umeonja chakula kile. Mama Maria ni zaidi ya hayo. Yesu Kristo ni Adamu wa pili, naye alikuja kutengua anguko lililoletwa na Adamu wa kwanza. Wakristo wa mwanzo walifundisha kwamba tendo la malaika kumpasha habari Maria linaakisi mageuzi ya jaribu la Eva. Ndani ya Edeni, Eva aliamini maneno ya malaika aliyeasi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 7. Lakini wakati wa kupashwa habari Mama Maria aliamini maneno ya malaika mtakatifu, na hivyo akawa mama wa yule ambaye atatuokoa katika dhambi. Hivyo Mama Maria ni Eva wa pili kwa uumbaji mpya wa Kristo Yesu. Kama Eva alivyoshirikiana na Adam kuleta dhambi, Bikira Maria anashirikiana na Yesu kuleta wokovu. Upo mfanano wa karibu kati ya Mama Bikira Maria na Eva. Eva wa kwanza alileta ugonjwa, Eva wa pili alileta dawa ya ugonjwa, yani Kristo Yesu. Kama Eva wa kwanza alivyoumbwa pasipo dhambi ya asili, Bikira Maria kama Eva wa pili alizaliwa bila kuwa na dhambi ya asili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 20 kinamwita Mama Maria mama wa wote wanaoishi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya 17 kinamwita Mama Maria mama wa wote wanaoishi katika Kristo. Adam alimwita Eva mwanamke katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 23. Yesu kama Adamu wa pili alimwita Mama Maria mwanamke katika Injili ya Yohane sura ya 2 aya 4 katika harusi ya Kana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunaona kwamba Eva wa kwanza alimsikiliza malaika mwovu, yani Shetani. Katika Injili ya Luka sura ya kwanza ya 26 mpaka ya 38, Bikira Maria alimsikiliza malaika mwema, yani Gabrieli. Eva alisema ndiyo kwa Shetani, Mama Bikira Maria alisema ndiyo kwa malaika. Dhambi iliingia kwa kupitia mambo matatu, yaani Adam, Eva na mti wa matunda. Vivyo hivyo dhambi inaondolewa kwa njia ya mambo matatu, yaani Yesu, Maria na mti wa msalaba. Eva wa kwanza alisimama chini ya mti akashindwa kulinda mti wenye matunda. Bikira Maria yupo chini ya mti wa msalaba ili kulinda mti ambao juu yake lipo tunda ambalo ndilo Kristo Yesu mwenyewe. Eva wa kwanza alimpatia Adam tunda naye akala akafa. Eva wa pili anampatia Adam wa pili tunda ambalo ni mwili wake mwenyewe, ili kupitia huo ulimwengu wote upate dawa dhidi ya dhambi. Ndio maana Yesu ameamua kukaa nasi katika Ekaristi Takatifu akiwa na mwili aliyoupata kwa Mama Bikira Maria. Hivyo tuna kila sababu ya kumwita Mama Maria afya yetu, na kwamba kama vile anguko la mwanadamu lilivyoanza na mwanamke, vivyo hivyo salama ya mwanadamu pia inaanza na mwanamke. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu Sauti ya Faraja, hakika Mama Maria ni afya ya wagonjwa. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako na Radio Mbiu Sauti ya Faraja, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi Maridhawa, kipindi cha maswali ya usio imani.
ambacho leo hii kinakujia kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Yakobo la Ela ndani ya Jimbo Katoliki Sumbawanga. Nawe upo nami nahodha wako Fratel Cassian Leba wa Jimbo Katoliki Sumbawanga katika kujibu swali la mpendwa wetu Boniface Adam wa Jimbo Kuu Katoliki Mwanza, akihoji katika litania ya Bikira Maria tunasali Bikira Maria afya ya wagonjwa, maana yake nini? Ambapo kifupi tumeona ya kwamba tunamwita Bikira Maria afya ya wagonjwa kwa sababu baada ya mwanadamu kuanguka dhambini katika bustani ya Eden, magonjwa yalianza kumpata mwanadamu kama sehemu ya adhabu ya Mungu kwake kwamba atakufa. Na wakati huo huo Mungu aliahidi kumletea mwanadamu nafuu ya matatizo yake kwa njia ya mwanamke aliahidiwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15 pale aliposema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Mwanamke huyu anahitajwa hapa na kutabiriwa kuponda kichwa cha shetani, si mwingine bali Mama Bikira Maria. Basi tumekwisha kutazama sehemu ya kwanza ya jibu letu juu ya jinsi Mama Maria ni afya ya wagonjwa, na sasa tutazame sehemu ya pili kwamba ni jinsi gani mwanadamu anapaswa kukaa na Mama Maria kama daktari wake. Wapendwa, katika kueleza sehemu hii naomba nitumie kisa cha Isaka na Yakobo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27 na kuendelea ili kuelezea wajibu wetu kwa Mama Bikira Maria. Isaka alikuwa na mke aitwaye Rebeka na watoto wawili mapacha ambao ni Esau na Yakobo. Esau alikuwa mkubwa kuliko Yakobo, hivyo Esau ndiye aliyestahili haki ya mzaliwa wa kwanza, yani birthright. Lakini Esau aliwahi kuiuza haki hii kwa Yakobo katika siku za nyuma, tena kwa kubadilishana na chakula. Rejea kitabu cha Mwanzo sura 25 aya 29 mpaka ya 34. Siku moja Isaka alipoona ya kwamba sasa amekuwa mzee, aliamua kuwabariki watoto wake kabla hajafa. Alimuita Esau mwanaye mpendwa sana, kisha akamwambia aende mawindoni ili akamletee baba yake kitoweo na kishapo ambariki. Rebeka mkewe Isaka aliyasikia hayo yaliyokuwa yakiendelea, kisha akamwita Yakobo na kumwambia aende katika kundi la wanambuzi akatwae wanambuzi wawili. Rebeka aliwachukua wanambuzi wale akawaandaa kwa namna ambayo Isaka anaipenda. Kisha akamvisha Yakobo mavazi ya Esau na kumfunika mikono yake na shingo kwa ngozi ya mbuzi na kumwamuru ampelekee baba yake chakula. Isaka alipoigusa mikono ya Yakobo aling'amua kwamba ni mikono ya Esau, ingawa sauti aliyoisikia ilikuwa ni sauti ya Yakobo. Isaka akala chakula kisha akambusu, na alipovuta harufu ya Esau katika mavazi yake akambariki akisema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu akupe umande wa mbingu na manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulaani na alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Basi mpendwa, utaipata hadithi hii kwa marefu zaidi katika kitabu cha Mwanzo sura 27 na kuendelea. Hapa naomba tuitafsiri hadithi hii kadiri ya mada yetu, tukianza na kumchambua Esau. Esau anasimama badala ya watu waliozama katika shughuli za kidunia kiasi cha kutopenda kutumia muda wao kukaa na mama. Esau alikuwa mtu mwenye kujiamini kwamba mwenyewe tu anaweza bila hata ya msaada wa mama. Mtu mwenye nguvu, mwerevu, mwindaji mahiri na mwenye ujuzi mkubwa wa kutumia upande na kutega mitego kukamata wanyama wa mwitu. Lakini pamoja na hayo, hakuwa na ujuzi wa kutega mitego ili kuzinasa baraka za baba yake. Vivyo hivyo, walimwengu wanaweza kuwa mafundi tena wenye jitihada na ujuzi mkubwa katika shughuli zao za kila siku. Wanazijua mbinu lukuki za kuipata pesa, lakini hawazijui mbinu za kuipata baraka ya Mungu. Ni werevu sana kuhusiana na mambo ya kidunia, lakini hawana ujuzi juu ya mambo ya mbinguni. Watu hawa wanamhitaji Rebeka ambaye ndiye Mama Maria awafundishe na kuwapa mbinu. Esau alitumia muda mfupi sana kukaa nyumbani. Muda mwingi alikuwa porini. Vivyo hivyo walimwengu hutumia muda mfupi sana kukaa nyumbani, yaani ndani ya mioyo yao. Muda mwingi wanautumia porini, na tunaposema porini tunamaanisha vilabuni, katika magenge ya usengenyaji, mikutano ya umbea na kadhalika. Huko kote ni porini. Rudi nyumbani, rudi moyoni mwako, ukae na Mama Maria. Esau hakupenda kabisa kukaa nyumbani na kumsikiliza mama. Hivyo ndivyo walivyo walimwengu pia, kutopenda kukaa na Mama Maria na kusikiliza kile anachowaambia.
Watu hawa huona kwamba kwa njia ya kujiweka karibu na Mama Maria haina msaada wowote ili kufikia mbinguni, kama vile Esau alivyoona kwamba kujiweka karibu na mama hakuna msaada wowote kwa yeye kufanikiwa kimaisha. Esau alikuwa mlafi na mwenye kupenda kula hata kiasi cha kuuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sahani ya chakula. Vivyo hivyo walimwengu huuza haki yao ya uzaliwa wa kwanza kwa sahani ya chakula. Hukubali kupoteza paradiso kwa sababu ya ulevi. Hukubali kupoteza paradiso kwa sababu ya kilimo. Hukubali kupoteza paradiso kwa sababu ya uwindaji na furaha za kidunia, uasherati na kadhalika. Tofauti na Esau, wapo watu ambao wanawakilishwa na Yakobo. Hawa ni watu wanaopenda kukaa na kumtumikia mama kwa upendo. Wanampenda Mama Maria na wanamuona kwa kila kitu kwao. Yakobo alipenda kutumia muda wake mwingi akiwa na mama na akimtumikia kwa upendo. Kitu chochote alichokifanya alikifanya ili kumfurahisha mama yake. Hakwenda kutembea nje na kwa kupenda kwake mwenyewe, bali alikwenda ikiwa ni sehemu ya utii kwa agizo la mamaye. Yakobo alikuwa na furaha zaidi akiwa karibu na mama yake, na hakupenda kufanya chochote ambacho hakimpendezi mama yake. Alikuwa mtii kwa maagizo ya mama yake. Kwa mfano, pale Rebeka alipomwambia akalete wanambuzi wawili kwa ajili ya baba yake, hakuanza kuhoji kwamba mbona mbuzi mmoja tu anamtosha baba. Alifanya kama alivyoambiwa. Ni kwa namna hiyo hiyo watoto wa Mama Maria hupenda kukaa nyumbani pamoja naye, hupendelea zaidi ukimya wa ndani ya mioyo yao. Ikitokea kama kuna wakati wanatoka nje ya mioyo yao, basi wanakwenda kutimiza mapenzi ya Mama Maria, kama vile kuwafundisha wengine, kuwaonya wakosefu, kutetea na kadhalika. Kama Yakobo, watoto wa Mama Maria huepuka kitu chochote kitakachomchukiza mama. Yakobo alimletea Rebeka wanambuzi wawili. Wana wa Maria humletea Mama Maria roho zao na miili yao pamoja, kama Yakobo alivyopeleka wanambuzi wote wawili. Rebeka alivyowachinja wanambuzi ili kutengeneza chakula chenye kumpendeza Isaka, vivyo hivyo Mama Maria pia huchukua miili na roho za wale waliojitoa kwa Mungu kupitia yeye ili kuifanya kuwa chakula chenye ladha tamu ya kumpendeza Mungu, kwani yeye anafahamu ni ladha ipi humpendeza Mungu zaidi. Mwanadamu leo hii hayuko radhi kupeleka wanambuzi hawa wawili kwa Mama Maria. Ni watu wachache sana wanaompelekea mama huyu hawa wanambuzi wote wawili. Wengi wetu tunampelekea mama mwanambuzi mmoja, tunapeleka roho na kuacha mwili, na wengine hatupeleki vyote kabisa. Mwanadamu anapojitoa mwili na roho kwa Mama Bikira Maria, mama hufanya kama alivyofanya kwa Rebeka, humfanya afe katika maisha ya awali kama Rebeka alivyowaua wanambuzi. Mama Maria huwavua wanawe utu wao wa kale, yaani utu wa maelekeo ya dhambi. Anawasafisha na kuandaa kadiri jinsi Mungu anavyopenda wawe, kama Rebeka alivyowachuna ngozi wanambuzi. Kama vile Rebeka alivyomvika Yakobo mavazi ya Esau mwanaye wa kwanza, ili Yakobo akapate baraka ya babaye kwa njia ya harufu ya Esau. Vivyo hivyo Mama Bikira Maria hutuvika mavazi ya Yesu mwanaye wa kwanza, ili tupate baraka ya Mungu kwa njia ya harufu ya Yesu. Kama vile Rebeka alivyomvika mwanawe Yakobo ngozi ya mwanambuzi mikononi na shingoni, vivyo hivyo Mama Bikira Maria huwafunika wanawe kwa sadaka zao, ili wasiumie mikono yao kwa kila jema watakalolitenda, na shingo zao zisichoke kubeba nira ya Kristo. Watoto wa Mama Maria walijitoa kwake na wenye kupenda kukaa pamoja naye maishani, wanafuata mfano wa Kristo Yesu ambaye alitumia muda wa miaka 30 ya kipindi chote cha uhai wake kukaa pamoja na mama yake, na alitumia muda wa miaka 3 tu kukaa mbali na mama yake kwa ajili ya kufanya utume ulimwenguni. Muujiza mkubwa ulitendeka kwa Yakobo, ambao ni kupata baraka ambazo hakuzistahili kutoka kwa babaye, kwa sababu tu alijitoa kikamilifu kwa mama yake. Lakini pia kwa njia ya kuwa watii kwa Mama Bikira Maria, wahudumu wa harusi ya Kana walipata muujiza wa kwanza wa Kristo, yani kugeuza maji kuwa divai. Hali kadhalika kwetu sisi tusiostahili makuu ya Mwenyezi Mungu, tunaweza kuyapata hayo endapo tutapenda kukaa na Mama Maria na kuyasikiliza yale anayotuambia. Tusipopenda kukaa na Mama Maria, tutakuwa kama wakina Esau, nasi tutazikosa baraka za Mungu. Mpendwa, Kaa nyumbani, kaa na Mama Maria. Basi mpendwa, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mpaka hapa tumefikia tamati ya swali letu katika kipindi chetu cha maswali yasiyo imani. Kumbuka tulikuwa tunatazama swali la mpendwa wetu Boniface Adam wa Jimbo Kuu Katoliki Mwanza akihoji katika litania ya Bikira Maria tunasali Bikira Maria afya ya wagonjwa, maana yake nini? Ambapo kifupi tumeona ya kwamba tunamwita Bikira Maria afya ya wagonjwa kwa sababu baada ya mwanadamu kuanguka dhambini katika bustani ya Eden, magonjwa yalianza kumpata mwanadamu kama sehemu ya adhabu ya Mungu kwake kwamba atakufa. Na wakati huo huo Mungu aliahidi kumletea mwanadamu nafuu ya matatizo yake kwa njia ya mwanamke aliyeahidiwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15 pale aliposema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Mwanamke huyu anahitajwa hapa na kutabiriwa kuponda kichwa cha shetani si mwingine bali Mama Bikira Maria. Basi ulikuwa nami nahodha wako Fratel Cassian Leba wa Jimbo Katoliki Sumbawanga, nawe ulikuwa ukinisikiliza moja kwa moja kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Yakobo la Ela ndani ya Jimbo Katoliki Sumbawanga. Napenda nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata na uwe na wakati mtulivu. Nasi tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.